Usiwaze wala usihuzunike kwa magumu hayo unayopitia. Usihofu wala usivunjike moyo, hata kama unaona maisha hayabadiliki. Minajua ndugu na jamaa wamesema vya kutosha. Minajua ndugu na jamaa wamesema vya kutosha, kwamba hautoinuka utabakia kuwa wa chini, kwamba hautoinuka levo zako ni kuwa masikini. Eti marafiki zako nao wamebadilika, wanatabiri mabaya kwako. Ndugu zako wanakupa kisogo, wamesahau mema uliyowatendea. Hao hao majirani waliomba chumvi ukawapa, eti wanakucheka leo umeishiwa. Wamesahau ulikuwa msaada kwao, mema mengi ulitenda juu yao. Wako wapi leo? Wanakimbia, hawataki hata kukusalimia hao.
Usiwaze, endelea kumwomba Mungu.
Usiwaze, endelea kumwomba Mungu,
Usiwaze, endelea kuwa na subira.
uwe na subira we, usiwaze.
Usiwaze, endelea kumwomba Mungu.
Maombi yatakuletea majibu yako.
Usiwaze, endelea kuwa na subira.
Wakati wa Mungu ndiyo wakati sahihi. Wakati wa Mungu kifika wa kuinuliwa, waliokudharau watakuheshimu tu, waliokushusha thamani watakupandisha thamani. Mungu hajakuumba ili udharauliwe. Mungu hajakuumba ili uishi kwa mateso. Kuzaliwa kwako ni mipango ya Mungu, kuishi kwako ni mipango ya Mungu. Acha wakudharau, lakini wakati ukifika watakuona viwango vya juu. Wengi walimdharau Daudi mchunga kondoo, lakini Mungu akamfanya kuwa mfalme. Heshima yake ilirudi. Waliomdharau wote walishuka chini yake, waliomdharau wote walinyenyekea chini yake. Nawe ndugu, subiri, usiwaze,
Usiwaze, endelea kumwomba Mungu.
usiwaze, endelea kumwomba Mungu,
Usiwaze, endelea kuwa na subira.
uwe na subira we, usiwaze.
Usiwaze, endelea kumwomba Mungu.
Maombi yatakuletea majibu yako.
Usiwaze, endelea kuwa na subira. Usiwaze, endelea kumwomba Mungu.
Usiwaze, endelea kumwomba Mungu,
Usiwaze, endelea kuwa na subira.
uwe na subira we, usiwaze.
Usiwaze, endelea kumwomba Mungu.
Maombi yatakuletea majibu yako.
Usiwaze,